Moja ya mambo muhimu ambayo sisi kama wapiga kura, lakini vile vile na hawa ambao ndio wanasimama kwenye mimbar kutafuta kura zetu, sisi kama Waislamu, sisi kama Watanzania kwa ujumla, nadhania iko haja ya kujaribu kueleza vigezo fulani ambavyo vigezo hivi sisi kama Waislamu, sisi kama Watanzania kuwa navyo katika kwa yule mtu ambaye anahitajia kupata kura zetu. Moja ya vigezo muhimu vinavyotakikana kwa sisi wapiga kura na kwa wale watu wanaotafuta kura kwetu sisi ni vigezo vifuatavyo. Kigezo A ni maadili. Ndani ya maadili kuna sifa tano za haraka haraka. Sifa ya kwanza ukweli. Sifa ya pili uaminifu. Yani kwa ibara nyingine nzuri, yule mtu ambaye sisi tunataka kumpa kura zetu ili atuletee maendeleo katika mtaa wetu, ili atuletee maendeleo katika kijiji chetu, katika wilaya yetu, katika mkoa wetu, kitu cha kwanza awe na maadili mema. Ndani ya hayo maadili, sifa ya kwanza awe na sifa ya ukweli. Itakuwa ni hatari kumchagua mtu ambaye anatuwakilisha sisi na kwa malengo ya kutuletea maendeleo, lakini mtu huyo ni muongo. Sisi tutakuwa tumefeli katika kupiga kura kwetu. Kwa hiyo kigezo cha kwanza tumtafute mkweli. Kigezo cha pili tumtafute muaminifu. Awe ni mtu muaminifu. Kesho hawezi kuisaliti nchi kwa mikataba mibovu na mikataba mibaya. Hawezi kuisaliti nchi kwa kuuza migodi yetu. Anayeingia mkataba, mwekezaji anasema mimi nitachukua 97% na nyinyi wa Tanzania nitawapeni 3%. Alafu tuliyempigia kura sisi anaweka saini, anasema sawa, potolea mbali ni wakabidhi mgodi mzima. Tutakuwa tumempa kura, tumemchagua mtu wa kutuwakilisha ambaye si mwaminifu. Lakini sifa ya tatu ni al-adala, uadilifu. Lazima tumpeleke mtu ambaye ni mwadilifu, tuwakilishwe, tuongozwe na mtu ambaye hawezi akatubagua kwa sababu ya dini zetu, hawezi akatubagua kwa sababu ya makabila yetu. Tendo tu la kuwa yeye ni Mzaramu hana habari na makabila mengine yote. La, tumpeleke mtu ambaye hatojali ukabila, hatojali rangi zetu, huyu ni mweupe, la, atatuwakilisha kwa nia ya Utanzania. Lakini la nne ni uzalendo, istiqlal. Uzalendo, awe huru, asiwe ni mtu anayeendeshwa ni fikra fulani au ni watu fulani. Ni mtu anayependa nchi yake, anaitakia kheri na mema Tanzania, anawatakia kheri na mema wa Tanzania. Lakini mwisho awe ni mtu yakhdumu albashar, ana malengo ya kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo tunaowapigia kura wawe na vigezo hivyo, wawe na maadili mema. Maadili mema, tabia njema, kiwe ndio kigezo kikubwa cha mtu yoyote tunayemchagua katika kutusemea au katika kutuwakilisha. Tabia njema, maadili mema, iwe ni ngazi ya chini, iwe ni ngazi ya ubunge, iwe ni ngazi ya uraisi, lakini tuhakikishe ya kwamba tunayempigia kura tunampigia mtu ambaye ana maadili mema. Kwa hivyo sisi kama Waislamu, lakini pia sisi kama Watanzania, sisi kama wapiga kura, lazima kigezo cha maadili kukiangalia kwa yule ambaye tunampa kura yetu, kwa sababu huyu kesho ndiye atakayeiangalia jamii yetu. Huyu kesho ndiye atakayetuletea huduma katika mtaa wetu au huduma kijijini kwetu au huduma katika mkoa wetu. Tutafanya makosa makubwa kama tutamchagua mtu ambaye hana maadili. Tutampeleka pale, kesho atatuharibia kwa sababu hana maadili. Katika ardhi yetu ya Tanzania kuna changamoto kubwa zinakuja huko mbele. Tusije tukawachagua watu hawana maadili, kesho wakaingia ndani ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakaanza kujadiliana habari ya ushoga. Je, uwe halali Tanzania au usiwe halali? Hayo yakinakishiwa bungeni, sisi ndiyo sababu. Kwa nini? Kwa sababu tuliwapeleka wabunge ambao hawana maadili mazuri. Sisi ndio tuwapeleke watu ambao hata kama hawatoizungumza hijab ya Kiislamu, lakini watazungumza vazi la stara kwa binti na mwanamke wa Kitanzania. Na hayo yote ni kwa sababu ya maadili. Muumini aliyekamilika zaidi kwa imani ni yule mwenye maadili mema, ana aibu, si mwizi, anataka kuwasaidia watu, anataka kupeleka huduma tu. Yani yeye akilala usiku na mchana ni kutaka kuwasaidia Watanzania tu. Tumbo lake si muhimu, familia yake si muhimu, watoto wake si muhimu, hata kama wana sehemu yao ya maisha, lakini yeye muhimu ni kuwasaidia watu na kutatua matatizo ya watu. Anapambana kuhakikisha Watanzania hakutokuwa na mjinga. Anapambana kuhakikisha Watanzania wote hakuna anayekufa na malaria. Anapambana kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania atapata amweba kwa sababu ya maji machafu yasiyokuwa salama. Anapambana ya kwamba Tanzania kuhakikisha kila mtu anaishi maisha mazuri na maisha ya kiwanadamu. Maadili ni moja ya kigezo muhimu cha sisi kumpa kura mtu anayeomba kura, mtu anayetaka awe mwakilishi wetu.